Young Africans ilianza kutamba na Bernard Morrison na vile vimbwanga vyake vya kutembea juu ya mpira. Simba wakaamua wakanuna zao wakakaa kimya, lakini mara baada ya Luis Jose Miquissone kukipiga katika kiwango cha hali ya juu kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, wekundu wa Msimbazi Simba sasa ni kicheko na wamepata fimbo ya kuwanyamazisha watani hao wa jadi ambao wamepata sare mfululizo mara nne. Wao ambao walinyimwa raha kwa siku kadhaa kwa kuliimba jina la Bernard Morrison na shibobu yake. Hata hivyo, kumbe nyota hao walisajiliwa na timu hizo katika dirisha dogo la usajili wanatofautiana sana licha ya wote kuwa na vipaji vya hatari. Young Africans ilimsajili Morrison aliwahi kukipiga Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini na AS Vita DC Motema Pembe za DR Congo kama mchezaji huru, huku Simba ikimsajili Luis Jose Miquissone kutoka UD Songo ya Msumbiji alikokuwa akicheza kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns. Hata hivyo, naye Luis ambaye anang'ara kwa kuchezesha timu pasi za mwisho na kufunga. Morrison thamani yake ni euro 175, ilikuwa ni zaidi ya mwaka 2016 alipokuwa Orlando Pirates ambako thamani yake ilikuwa ni euro 250. Ndani ya Young Africans amefunga mabao mawili, pasi mbili za mabao kwenye mechi sita alizocheza za FA dhidi ya Tanzania Prison wakishinda bao 2-0. Alifunga mabao na akatoa pasi ya bao. Singida United wakashinda bao 3-1. Alitoa pasi ya goli ya Mtibwa Sugar walishinda bao 1-0. Lipuli wakashinda 2-1. Alifunga bao. Mbeya City sare ya 1-1 akafunga bao. Tanzania Prison wakasuluhu. Lakini pia alizaliwa Januari 25 mwaka 1993. Mankesi Mgada sasa na miaka 27 kuelekea 28. Anacheza nafasi ya ushambuliaji wa kati na winga wa kushoto. Klabu alizocheza ni Heart Lion, Ashanti Gold ya Ghana, AS Vita Club, DC Motema Pembe za DR Congo, Orlando Pirates Afrika Kusini. Agent wake ni KC Sport Marketing Management ambaye ndio wanaosimamia mauzo yake. Luis Miquissone thamani yake ni euro 150,000. Hajawahi kuzidi ndani ya Simba. Amecheza mechi tano ambazo nyingine alikuwa anaingia, lakini mechi mbili uhakika ambako ametoa pasi ya bao moja na kufunga bao moja. Amezaliwa Mei 25 mwaka 1995 huko Msumbiji. Anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na winga wa kulia. Anatumia zaidi mguu wa kushoto na kidogo kulia. Amecheza mechi zake tano dhidi ya JKT Tanzania wakafungwa goli 1-0. Mtibwa Sugar wakashinda goli 3-0. Lipuli wakashinda goli 1-0. Aliingia Kagera wakashinda bao 1-0 kwa penati. Biashara United wameshinda goli 3-1. Ametoa pasi ya bao na kufunga bao moja. Klabu alizopitia ni UD Songo ya Msumbiji, Mamelodi Sundowns, Chippa United, Royal Eagles ya Afrika Kusini. Ajenti wake ni Wimbi Futa. Nyota wa zamani wa kimataifa ambaye sasa ni mshambuliaji wa soka. Nyota wa zamani namzungumzia mchambuzi wa soka wa sasa, namzungumzia Ali Tembele Mayai. Yeye amesema aina ya mpira wa Luis na Morrison unafanana. Wanapokuwa na mpira wanakuwa wazuri zaidi na mchango wao unaonekana uwanjani. Wanacheza wakiwa huru, lakini kukaba ni mdogo sana uwezo wao. Mayai amesema ubora na ubunifu uko, lakini kasi uko juu sana. Ni watu wa kujitoa, kuthubutu kwa sababu ni wabunifu. Lakini ila hapa kwa Morrison kuna utofauti kidogo na Luis. Morrison anakuwa mtu wa kuriski zaidi, hata kama sehemu hiyo hakutakiwi kufanya hivyo. Yaani anaweza kulazimisha shambulizi apite mwenyewe, wakati angetoa pasi kwa wenzake ingekuwa faida kubwa zaidi kwa wenzake, hajafanya hivyo. Amesema ubunifu wao huo ndio umekuwa ukisababisha mabeki wa timu pinzani kuwachezea madhambi zaidi wanapokuwa na mpira. Naye kocha JKT Tanzania Abdallah Mohamed Baresi amesema kuwa aina ya uchezaji wao unafanana kwa kiasi fulani, wote ni mafundi, wanacheza mpira wa kisasa unaotakiwa duniani.
Ni msaada kwenye timu, juhudi zao binafsi zinawabeba, na hii ni kwa sababu wanajua kucheza mpira. Swala la kukaba timu inapokuwa haina mpira, hapo kuna mambo mawili, inategemea na makocha wao wamewapa majukumu gani. Hayo aliyasema Baresi wakati akiwaelezea nyota hao wawili ambao kwa Tanzania kwa sasa hivi ndio waliokuwa ambao wamekuwa tishio na wanaozungumzwa zaidi kuliko wachezaji wengine wowote. Kila kona ukikatiza ni Luis Jose Miquissone, lakini kila pande ukikatiza ni Bernard Morrison ambaye ndiye aliyezungumzwa zaidi kabla ya nafasi au kibali cha Miquissone kutua nchini, na ndiye aliyekuwa gumzo zaidi kabla vibali hivyo vijatua. Lakini sio siri kwamba kwa sasa mashabiki wa Young Africans ni kwamba hawana furaha, hilo liko wazi, na wamepoteza ile bashasha na furaha yao waliokuwa nayo awali. Wamekosa amani mioyoni mwao hata kama wanajikaza, lakini ndio na watakuweje sasa na furaha wakati chama lao ni kama limeyumba hivi? Young Africans haifanyi vyema kabisa uwanjani. Kwenye mechi zao za ligi kuu watakuwaje na raha wakati kasi ya watani wao wa jadi Simba katika kunyatia ubingwa wa ligi kuu msimu huu ikiwa ni watatu mfululizo ipo juu sana. Kasi hiyo ya watani wao wanyionyesha pia kabisa. Mbaya zaidi, hata wale nyota waliowapa jeuri kipindi cha usajili wa dirisha dogo na kutoa Jangwani wamewaangusha. Walitarajia wangeleta mabadiliko kikosini, lakini wengi wao ni kama wameyumba na kuwanyima raha wanajangwani hao Young Africans. Ni ngumu kuwa na furaha, na hata kama Bernard Morrison anawafariji kwa lile soka lake tamu na la nguvu la wakata stimu kwa muda, mashabiki wa Simba hili huwezi kulibisha. Simba walinywea mara baada ya Bernard Morrison kuonyesha shibobo zake uwanjani. Ndiyo maana kwa sasa wanasikia upande wa pili wakimnadi na kumtaja Luis Jose Miquissone kama njia ya kuwanyamazisha watani wao. Ndiyo soka la kibongo lilivyo. Mashabiki wanafurahia udambudambwi hata kama huna tija ndani ya timu. Wao furaha yao ni kunyamazisha ama kunyamazishana mitaani. Kwa sasa wadau wa soka wanasubiri tu kuona pambano la Machi 8 litakuwaje, nani atamzima mwenzake. Lakini mpaka sasa ukweli ulivyo, mashabiki wa Young Africans wameshakata tamaa ya ubingwa, wameshamkatia tamaa Yikpe Jimen ambaye waliamini angekuwa hatari zaidi, sawa na kufunga mabao mawili, lakini amepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo kama angekuwa na shabaha na kuzitia nyavuni angesaidia Young Africans kuokoa pointi walizodondosha katika sare zilizopita. Sare 4 mfululizo walizozipata Young Africans kwenye mechi zilizopita. Nafasi ngumu ya kusogelea watani hao Simba wenye alama 62 tayari, ambako moja kati ya vitu vinavyoshuhudiwa kwa sasa hivi ni kwamba katika mechi hizo Young Africans wenyewe wamekuwa na mwendelezo wa kupata sare ambazo zimekuwa hazina faida. Inawezekana Young Africans kwa sasa ikajilaumu chini ya kocha kwa uamuzi ambao waliweza kufanya kumleta Luke Mael, ndio chini ya kocha Mwinyi Zahera. Ndani ya msimu huu Young Africans ilikuwa sio nzuri sana, ilitepeta mpaka kuamua kumtoa na kumpa kwa muda Charles Boniface Mkwasa, nyota huyo wa kimataifa wa zamani wa Tanzania, ambako aliongoza vyema Young Africans kuvuna pointi za kutosha zilizowapa matumaini ya kuwasogelea watani wao. Lakini sare pia mabao 2-2 iliyochochea zaidi mzuka ile ya Januari 4 mwaka 2020 mwanzoni mwa mwaka huu, mashabiki hata mabosi wakiamini mnyama alikuwa bado kidogo kunaswa na wanajangwani. Lakini mambo yamebadilika chini ya Luki, tayari wameshapoteza mechi mbili na kuvuna sare 4 mfululizo, na haijulikani pia kama wataendelea kupata matokeo mazuri. Huwezi kumlaumu Luke Eymael, soka ni sio kama chumvi ambavyo ukikoroga tu kidogo kwenye mboga ama kwenye chakula inakolea. Lakini soka ni mchezo unaohitaji muda, mwalimu kulisha falsafa. Mbaya zaidi ni nyota waliokuwa wameanza kuzoeana chini ya Mwinyi Zahera na Charles Boniface Mkwasa ni kama wameyumbishwa kwa vile baadhi ya wenzao walitimka ama kuondoka kikosini na kuleta wapya, bado hawajazoeana. Lakini wale waliokuwa vinara enzi za makocha hao waliotangulia kwa sasa wanachomeshwa mahindi katika bench. Kwa namna hiyo ni dhahiri Young Africans hawana sababu ya kupanic ama kuanza kumsaka mchawi ni nani. Wanatakiwa kukubali tu hali halisi. Hata msimu huu hawana chao katika ligi kuu, Lakini bado kama chama lao lina nafasi ya kufanya vizuri kupitia kombe la shirikisho la Azam yani FA, ambako atacheza kesho dhidi ya Gwambina Football Club katika mechi hiyo ya 16 bora. Huku ndio mchezo muhimu kwao kama kweli wanataka kupata tiketi ya michuano ya kimataifa msimu ujao, na kama watafanya kosa mbele ya wababe hao wa FDL wajue itakuwa ngumu kwao. Lakini ukweli ndivyo ilivyo, nafasi pekee ya Africans kuwakilisha nchi katika michuano ya Afrika ipo kwenye kombe la shirikisho la Azam. Tena sio kirahisi, ni lazima ipambane kweli kweli, ikianza kwa Gwambina Football Club na wapinzani wengine watakaopangwa nao katika hatua zinazofuata za robo finali, kama watafanikiwa pia kuvuka, ambako hata kama ni kweli soka ni mchezo wa maajabu, lakini hesabu zinawakataa mapema kwenye ligi kuu, jambo ambalo hawapasi kukata tamaa. Hii ni kwa sababu bora wapinzani wao wanaotetea taji pia kwa mwenendo huo ni kwamba wao wamekuwa na mwendo wa kusuasua, lakini kwa vile mshika mawili moja humponyoka, wanajangwani hao waangalie mlango rahisi wa kuwapeleka CAF, vinginevyo watatoka kapa tena, kama sio inaweza isiwe bila chochote zaidi ya msimu uliopita. Kikubwa ambacho kinadhaniwa hapa ni kuelekea kunako pambano la watani wa jadi, nazungumzia la Machi 8, siku ya mwezi wa tatu tarehe 8 mwaka 2020. Young Africans watakuwa wenyeji wa pambano hili wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mchezo wa awali Simba waliwaalika Young Africans ilikuwa ni Januari 4, 2020, wakatoa sare bao 2-2, na hili ni pambano kama la fainali hivi. Lakini pia hapa kuna tafasiri ya kuweza kumuona bingwa kwa jicho la tofauti. Unaweza ukaona baada ya pambano hili unaweza sasa wakaanza kumtaja bingwa moja kwa moja, licha ya kwamba mashabiki wa Young Africans kama wamekata tamaa na kuanza tayari kukubali yaishe, na bingwa wameshakwisha kumpa tiketi Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novat, hakikisha una subscribe, lakini pia nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma. Kati ya miamba hawa wawili Bernard Morrison pamoja na Luis Jose Miquissone, nani ni mwamba zaidi kwenye pambano la watani wa jadi tutashuhudia, na lazima mwalimu aweze kuwapa nafasi waweze kuonyesha uwezo wao.
Kocha anamwelekeza Nchimbi anamwelekeza. Inaonekana kocha wachezaji hawampendi. Yaani wachezaji hawampendi kocha. Kama vile msemaji wetu paka anapigana. Msemaji kapigana. Kwa sababu ya Yanga. Inatuuma sana moyoni, inatuuma.
Unadhani kuna matumaini tena ya kuchukua ubingwa?
Ubingwa Simba shakuwa bingwa. Simba ni bingwa. Hantu sikatai, Simba ni shakuwa bingwa. Kwa mpira tena tutampata wapi Simba draw 4 point 1-1. Simba shakuwa bingwa. Hatuna ujinsi. Tukubali Simba anachukua ubingwa mara tatu. Ila tukubali Yanga wenzangu. Tukae tuchague uongozi, mwenyekiti hatufai, kocha aondoke, mwenyekiti yenyewe sio mtu wa mpira. Mwenyekiti hatufai kabisa. Mwenyekiti ya Yanga hatufai. Kocha atakiwa Mkwasa yule yule baki.
Kama vipi Zamzam huko.